Mheshimiwa Agnes Mathew Marwa atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Mlangila Jumbe. Mheshimiwa Innocent Bilakwate ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa hii nafasi adhimu ulionipa ya kuchangia mpango wa Rais. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kunisababisha kurudi tena bungeni kwa kipindi cha pili. Lakini nimshukuru kipekee mme wangu mpenzi Arnold Wanyambelwa kunisaidia kukaa vizuri na kuishi vizuri na wajumbe mpaka wajumbe wakanielewa. Nashukuru sana na Mungu akubariki. Naanza kwa kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu kipenzi, kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais, Mungu ambariki sana, kwa sababu kazi ya kwanza amefanya kazi ya kujenga nchi na kujenga uchumi wa Watanzania, na sasa tumetoka kwenye uchumi wa chini tuko kwenye uchumi wa kati. Lakini pia Mheshimiwa Rais kafanya kazi ya pili ya kukijenga Chama cha Mapinduzi kikaimarika kupitia kazi nyingi na nzuri alizozifanya, tukapata kura za kishindo. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Magufuli, rais wetu kipenzi. Mimi niende moja kwa moja kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais kwa kama ifuatavyo. Watanzania hatuhitaji katiba mpya bila maendeleo. Watanzania tulikuwa tunahitaji barabara. Watanzania tumeletewa barabara na Mheshimiwa Rais. Tena bahati mbaya jamani, pamoja na ubunge wangu yawezekana kidogo nimesababishwa kuwa mshamba na Mheshimiwa Rais. Nilivyofika Dar es Salaam juzi nimepotea. Nimekutana na barabara nzuri sana ambazo zimetengenezwa na Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Magufuli aliona ni vema akafanya maendeleo kwa Watanzania. Kajenga vituo vya afya, badala ya kuchukua bilioni 400 kwenda kuzipeleka kwa wabunge wakae kwa ajili ya kujadili katiba mpya, akaona ni vyema apeleke kwa maendeleo ya wananchi. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, Mungu akubariki sana. Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwenye katiba tulikuwa tunataka uzazi salama, na sasa wanawake tunazaa salama. Ndio maana mimi katika bunge moja tu nimezaa watoto wawili kwa kipindi cha miaka 5, na sasa niko salama. Mheshimiwa Magufuli, Mungu akubariki sana. Na mimi ni kati ya wale waumini wanaosema Mheshimiwa Magufuli, kwa sababu umeona zile bilioni 400 badala ya kutuletea sisi kujilipa kujadili katiba mpya, umesababisha tumepata maji vijijini. Mheshimiwa Magufuli, sasa wanawake umewatua ndoo kichwani. Mungu akubariki sana kwa kuimarisha ndoa za wanawake, kwa sababu ndoa nyingi zilikuwa zinavunjika kwa sababu ya kwenda kufuata maji, kusubiri maji, kukaa muda mrefu kwenye vituo vya kutafuta maji. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Magufuli, tunakuombea uendelee na mwendo huo huo. Lakini pia kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa wangu Rais kwa kuwajali wajasiriamali wadogo wadogo, wakiwemo mama ntilie, boda boda, baba lishe, mama lishe, kwa kuboresha vitambulisho vyao hadi kupanda hadhi kuonekana kama vitambulisho vya taifa, ili na wao waweze kukopesheka katika mabenki, lakini pamoja na makampuni mengine au mashirika mengine ya kifedha. Mimi niseme Mwenyezi Mungu akubariki sana Mheshimiwa Magufuli, hudumu miaka 200. Ingekuwa siku zinarudishwa nyuma, tungekurudisha nyuma, sasa ndo kao unaanza mwaka wa kwanza, ili mbele bado miaka 10 inayofuatia. Niwaombe sana ndugu zangu mawaziri mlioteuliwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mheshimiwa Magufuli kafanya kazi nyingi na kubwa sana kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita. Alifanya kazi kama mbunge, alifanya kazi kama waziri, alifanya kazi kama madiwani, lakini alifanya kazi kama viongozi wa chini kabisa. Na ndiyo maana tumesimama imara, na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi leo tunajivuna kwa kazi nzuri Mheshimiwa Magufuli alizozifanya ambazo zimetusababisha kutembea kifua mbele na kupata Wa kishindo. Sasa basi, kama alivyowaambia Mheshimiwa Rais, sasa hivi mnatakiwa mfanye kazi. Hizo nafasi alizowapa ni deni, sio kwamba eti amewachagua kwa sababu humu watu wengine hawatoshi. Kuna wengine hapa tunawasubiria ili kusudi tu ushinde kufanya kazi ili na sisi tupate nafasi yetu. Niwaombe sana, msaidieni Mheshimiwa Rais kufanya kazi kwa nguvu zote, kwa juhudi. Sasa hivi sio muda wa kukaa maofisini. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuwajali wakina mama. Mheshimiwa Rais, kwa kweli Mungu akubariki sana sana sana, na ndio maana sasa hivi wanawake wengi tuko bungeni, tumekuwa asilimia kubwa sana, lakini kwa wale waliokwenda majimboni wameshinda ushindi wa kishindo. Kwa hiyo tunasema wanawake tunaweza. Lakini pia niwaombe sana ndugu zangu, tunapokuwa tuna miemko ya kisiasa, kazi kwa manufaa ya Watanzania wote. Fimbo aliyowachapa mwanzoni ndugu zetu wale rafiki zetu majirani, msije mkaitamani tena, maana kipindi kijacho mkiendelea kutoka nje, maana yake